Bwana Abu Ayman akaingia katika urongo wa hatari kabisa, akasema kwamba mimi nasema kwamba Sayyiduna Umar na Sayyiduna Abu Bakar waliritadi baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Msikilizeni.
Baadhi ya riwaya Mtume ataambiwa innahum irtaddu ba'daka, hawa waliritadi baada yako. Mtume atasema ashabi, ashabi, hao ni maswahaba zangu, hao ni maswahaba zangu, mbona mnawazuia wasinifikie? Mtume ataambiwa hapana, hawa waliritadi. Sasa hoja anayotumia mzungumzaji asema hapana, hii ni dalili tosha kuwa maswahaba waliritadi baada ya Mtume. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu watakapozuiliwa wasimfikie Mtume, Mtume atasema ashabi, ashabi, hao ni maswahaba zangu. Mtume ataambiwa hapana, hawa kweli ni maswahaba zako, lakini waliritadi baada yako. Sasa mzungumzaji alipokuwa ni ima atakuwa ni jahil au ni mutajahil, akasema hapa maswahaba maana yake ni kina Abubakari, kina Umari, ndio wanaokusudiwa hapa. Sasa majibu yetu katika shubha kama hii, kwanza, muradi bil ashabi huna humul munafiquna. Hapo masahaba aliwakusudia Mtume ni wanafiki, kwa sababu wanafiki nao ni katika masahaba kwa maana ya kilugha, kwa sababu sahaba katika maana ya kilugha.
Mmemsikia Bwana Abu Ayman anasema kwamba mimi nimesema Sayyiduna Abu Bakar radhiallahu anhu na Sayyidina Umar radhiallahu anhu ni katika watu ambao kwamba walioritadi baada ya kufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ati kwamba nimetolea ushahidi hadithul haudh. Taban tutakuja kuizungumzia hadithul haudh. Kwanza nizungumzie hili la kunizushia urongo wa kusema kwamba Sayyidina Umar na Sayyidina Abubakar wamertadi. Maneno haya uqsim billah wallahi wabillahi watallahi uqsim billah wa rabbil kaaba, sijawahi kuyatamka maneno haya katika darsa yangu yoyote. Hakuna darsa yangu yoyote ambayo kwamba nishawahi kusema Sayyiduna Umar na Sayyiduna Abubakar ni katika watu ambao kwamba waloritadi baada ya kufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sijawahi kusema. Na kama maneno haya yapo na kama nishawahi kusema, wallahi wa billahi wa tallahi, Abul Ayman, leta clip. Darasa zangu zote zipo katika YouTube, vikao vyangu vyote. Kwa hivyo kama hiyo darasa iko, ilete, kisha waambie watu hapa, msikieni Shafi anachosema. Wallahi kama hiyo darasa ipo na kama utaileta, wallahi baada ya kuipata tu, hata kama saa 8 ya usiku, nitasajil video, nitasema wallahi hapa nilikosea na nimetaraja, kama hiyo ipo. Wa ila mimi nafahamika ni katika watu ambao kwamba wenye kuwaheshimu masahaba hawa pamoja na masahaba wengine wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ushahidi wa hilo ni vitabu vyangu, darasa zangu na vitabu vyangu. Sasa nikutolee mfano tu. Mimi nimeandika kitabu hiki ambacho kwamba kinaitwa Al-Madkhalul Mufidu ila Fadli al-Ilmi wa Adabi al-Mustafid au Kaifa Tatlubu al-Ilma, ambacho kwamba kimechapwa zaidi ya mara moja. Hii ni chapa ya pili ya mwaka 2022. Katika ukurasa wa 40 nimesema maneno yafuatayo katika faslu ambayo kwamba inazungumzia faslun fi anna al-ilma la yunalu illa biljiddi wal ijtihadi. Nimesema maneno yafuatayo: wa min kalami sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na katika maneno ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab, manake nanukulu maneno ya Sayyidina Umar mustashhidan bihi wa mu'tamidan alayhi. Sikumtaja tu Umar kama nyinyi ambavyo kwamba mnawatajaga, amesema Umar, la, Sayyiduna Umar. Tena nikasema radhiyallahu anhu, nikasemaje? Amesema Sayyidina Umar, tafaqahu qabla an tusawwadu, someni kabla hamjafanywa mabwana wakubwa. Na hii nasaha pia nakupa na wewe na wengine, someni kabla hamjafanywa mabwana wakubwa. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala maanahu ijtahidu fi kamali ahliyatikum wa antum atba'un qabla an tusayyaru sada. Jitahidini kusoma, mjikamilishe, mjithatiti sawa sawa kabla hamjafanywa ni mabwana. Fa innakum idha sirtum sadatan matbu'ina imtana'tum min at-ta'allumi lirtifa'i manzilatikum wa kathrati ashghalikum ila akhir al-kalam. Sasa maneno haya nimesema Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu mustashhidan bikalamihi, kisha nataradhi juu. Sasa wewe unaosema Sayyiduna Umar kwamba mimi nimesema Sayyiduna Umar ameritadi, leta maandishi, vitabu vyangu viko, hiki kiko na vitabu vyangu vyote viko madukani, nenda katafute kitabu changu chochote, kisha uje useme bwana, katika kitabu chako fulani umesema hivi, au klipu, leta klipu hapa umesema hivi. Lakini si hivyo tu, Ni sehemu zingine tu katika vitabu vangu hapa, sehemu nyingi tu, sitaki kunukulu maneno mingi nikachukua muda mrefu. Ana aqulu Sayyiduna Umar, kisha hapa sehemu nyingine وقال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ukurasa 50, وقد تعلم أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في كبر سنهم وسيدنا أبو بكر وعمر وعثمان وغيرهم من كبار الصحابة رضي الله تعالى عنهم ما أسلموا إلا وهم كبار. Nimesema Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, kisha nikasema radhiallahu anhu, tena nasema kwamba hawa ni katika kibaru sahaba. Sasa wewe Abu Ayman ambaye kwamba ni mrongo, ambaye kwamba ni fasik, ambaye kwamba unaosema mimi nimemzushia Sayyidina Umar, nimesema kwamba Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar na masahaba wengine wameritadi, leta ushahidi, wa ila wewe utabaki kuwa fasik. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala yusema baada an a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Na katika aya nyingine pia Mola Subhanahu wa Ta'ala yusema innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah wa ulaika humul kadhibun. Watu ambao kwamba wenye kuzusha urongo ni watu ambao kwamba hawaziamini aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala, na hao ndio watu warongo. Idhan, ninachotaka kusema ni kwamba na hii klipu isambazeni, ikateni hiki kipande kimfikie Abu Ayman, ya kwamba mimi sijawahi kusema katika klipu hata moja kwamba Sayyiduna Umar na Sayyidina Abu Bakar wameritadi, na vitabu vyangu ni hivi hapa, nimetolea ushahidi wa haya ambayo kwamba niliyosema. Sasa lete hayo maneno, wa ila utabaki kuwa ni fasik, na mtu fasik hafai kuchukua ilmu kwake. Kwa hivyo leta ushahidi, na kama uko mimi nitataraja. Kama hauko, una khiari mambo mawili katika hii dunia. Ima yani khiari yako Abu Ayman ni mambo mawili. Ima uje ulete ushahidi wa kwamba mimi nimesema Sayyidina Umar na Sayyidina Abubakar walirtadi, na wallahi wakati huu huu nitataraja, wakati huu huu hata saa 8 za usiku. La pili, kama huo ushahidi hauko, uje uwabainishie watu kwamba jamaa, mimi nilikosea, nilimsingizia Bwana Shafi, hajawahi kusema maneno haya, nilimsingizia mimi. Mambo haya mawili tu, ulete ushahidi, huna uje utaraja. Kama huwezi hayo, wacha hilo libaki mpaka katika mahkama ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kama hilo hukulifanya hilo, wacha hili libaki, litakuja kuhukumiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fa inni ub'athu ala aljadda, na kisimamo changu mimi na wewe kitakuwa ni kirefu sana mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kuhusu kesi hii. Huwezi kulituhumu suala kubwa kama hilo Sheikh, alafu kisha mimi nikanyamaza tu. Kwa hivyo wewe utabaki kuwa fasik mpaka uje ueleze ukweli wa maneno ambayo kwamba uliyosema. Na ninakupa wiki, tafuta darasa zangu zote zote ambazo kwamba zimerekodiwa katika YouTube, utafute hicho kipande ambacho kwamba nimekisema maneno haya. Na kama huna bando pia, namba zangu hizo hapo kwenye klipu, nipigie simu, nitakutumia bando lolote unalotaka na pesa yoyote ambayo kama unataka kununua bando nitakutumia. Utafute darasa zangu, ulete ushahidi wa hayo maneno ambayo kwamba uliyosema. Ndugu zangu, huu ni urongo. Na kila siku tunasema kwamba hawa masalafi hawawezi kwenda mpaka urongo. Usalafi hauwezi kwenda mpaka upewe energy ya urongo. Tushaeleza urongo katika vitabu vya Ibn Taymiyyah bwana. Usalafi hauwezi kwenda mpaka watumie nini? Urongo, mpaka wasingizie watu urongo.
Na hili amelianza yule kijana wa Kimamburui. Alolianza hili ni yule kijana wa Kimamburui. Unajua sisi baada ya kueleza haya mambo madudu ya Ibn Taymiyyah, jamaa wamerengwa Sheikh. Wamerengwa. Visunzi vimewashika wote, hawaisi wafanye nini? Ndio wengine wanaanza kupiga kelele tu na kutukana kwenye darasa na kadha, hawajui wafanye nini, kwa sababu haya madudu walikuwa hawataki yajulikanwe. Sasa sisi tushayabainisha yote. Sasa wanaona kama watu wakishayajua madudu ya Ibn Taymiyyah na ukafiri wake wataacha madhhabu yao. Sasa wafanye nini? Wakakaa wakafikiria. Kijana wa Kimamburui yule akawafungulia mlango akamwambia, msifikirie sana bwana, kazi nyepesi tu. Huyu ni kumzushia urongo, ni kumkejeli, ni kumchukana, ni kumchafua mbele za watu, watu wamuone kwamba ni mtu ambaye kwamba hafai, wasimfuate, wasimsikilize. Kisha baada hapo itakuwa mshamaliza kazi. Kwa hivyo baada yule kijana wa Kimamburui kuwafungulia huu mlango, ndo sasa wakaanza sasa kupita sasa, kila mmoja sasa, huyu ataka kuzua lake azua, huyu ataka kunitukana anitukana, huyu ataka kusema hili asema. Wa ila lete ushahidi Abu Ayman, nakupa wiki moja, wewe fasik wa kiwahabi, lete ushahidi. Wa ila rudi, na baada ya wiki moja tutarudi kuwabainisha Waislamu ni kitu gani ambacho kwamba tutakisema kitajulikana hapo. Kisha baada ya hapo akasema kwamba ati mimi simkubali Bukhari. Nadhani mmemsikia alivyoongea kwamba pamoja nimetolea ushahidi ati wa kwamba Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar walirtadi, ushaona, na ushahidi niliotolea ni hadithul haudh ambayo kwamba ipo katika Bukhari, pamoja na kuwa mimi simkubali Bukhari. Jamaa, wapi nimesema mimi simkubali Bukhari? Alafu na hizi klipu zangu usiwezi kakatwa vipande. Umeona hapa amesema hivi, maneno yangu yachukuliwe hivyo hivyo yalivyo kamili. Wa ila itakuwa ni tahrif na sitomsamehe mtu yoyote kufanya hivyo, na tutahukumiwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akasema kwamba mimi simkubali Bukhari. Wapi nimesema simkubali Bukhari? Hili ni swala lingine tena, urongo mwingine huu. Yani shekhe bwana, mimi hii sauti simjui taban, lakini sauti inavyoonyesha ni mtu mzima, ni mheshimiwa kwao, sababu nilione zile klipu hata kina niona kwenye peji ya yule bwana wa Tanga Salim Barahiani pia wameshare sehemu zingine, mawahabi wakubwa wakubwa wamezishare zile klipu, swala ambalo kwamba alionyesha kwamba Abu Ayman ni mtu mu'tamadi kwa watu hawa. Hasa kama wewe ni shekhe, kwa nini utumie urongo shekhe? Kwa nini uwe mrongo? Na mwajua madhara ya kuwasingizia watu urongo na ubaya wake. Sipo katika makamu ya waadhi hapa, lakini nyinyi mwafahamu. Sasa ni sehemu gani ambayo kwamba nimesema mimi simkubali al-Imamu al-Bukhari? Na hilo taban hujalianza wewe, ameanza kunisingizia kijana wa Kimamburui yule Said Omar, ndio mrongo kwanza aliolisema hilo kwamba mimi simkubali Bukhari, si na kadha wa kadha. Wapi mimi nimesema simkubali Bukhari? Nyinyi warongo. Innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah wa ulaika humul kadhibun. Wapi nimesema simkubali Bukhari, hali ya kuwa mimi natolea ushahidi wa hadithi za Bukhari katika darsa zangu na katika vitabu vyangu. Kitu nilichokisema ni kwamba mimi sikubali ya kwamba hadithi zote zilizoko katika Sahihul Bukhari ni sahihi. Hicho ndio kitu ambacho kama nilichokisema. Ama simkubali Bukhari, hilo sijalisema, kwa sababu vitabu vyangu viko. Hiki ni kitabu changu katika vitabu vyangu ambacho kwamba kinaitwa Al-Anwarul Bahiyatu min Kalami Khairil Bariya, ambacho kwamba nimekusanya ndani yake hadithi chache kwa sababu ya kuwafundisha vijana. Kitabu hiki katika mukaddima ukurasa wa 4 nimesema maneno yafuatayo: fahadhihi 50 hadithan fil imaniyati wal adab al islamiyya. Hizi ni hadithi 50 ambazo kwamba zahusiana na masala ya imani. Masala ya imani ndio hayo aqida. Sasa mimi sipendi sana kulitumia jina la aqida, hutumia lakini naona kisheria ibidi itwe ilmu al-imani, sio ilmu al-aqida, kwa sababu hakuna neno hilo katika Qur'ani wala katika Sunna, na hao hujiita watu wa Sunna, lakini kila sehemu aqida aqida, hakuna neno aqida katika Qur'ani wala katika Sunna. Neno lilotumika nini? Iman, aminu billahi kadha kadha. Kwa hiyo fil imaniyat maana katika masaili ambayo kwamba husiana na aqida wal adab al-islami. Jama'atuha iqtida'an biman sabaqani fi hadha min al-a'immati al-hudhaqi wa amaliqati hadha al-majal, wa hadha min babi fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna at-tashabbuha bil kirami falahun. Thumma altazimu fi hadhihi al-50 an takuna sahihatan.
Hapa ndio mahali shahidi. Kisha najilazimisha katika hizi hadithi 50 ziwe ni sahihi. Wa mudhamuha, na nyingi za hadithi hizi zilizokusanya hapa nimesema fi sahihain, zipo katika sahihi mbili, maanahu Bukhari na nini na Muslim. Si hivyo tu, nikasema wayambaghi likulli salikin an ya'rifa hadhihi alahaditha, yatakikana kila mtu mwenye kwenda kwa Mwenyezi Mungu ataka kwenda kwa Mwenyezi Mungu salama azijue hadithi hizi, limashtamalat alayhi min almuhimmat, kwa sababu yale mambo muhimu yaliyokusanywa na hadithi hizi. In aradtu ila alislaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib. Haya ndio maneno niliyosema, ni kitabu changu Al-Anwarul Bahia min kalami khair bariya maarufu. Nimesema maneno haya hali ya kutolea ushahidi na hadithi za Sahihu al-Bukhari. Kuna mtu alinishikia bunduki kwamba Shafi, unakusanya kitabu cha hadithi lazima ukusanye hadithi za Bukhari na Muslim. Sikufanya hili ni kwa sababu namkubali huyu imamu. Sikulifanya hili ni kwa sababu nampenda huyu imamu, lakini kumpenda kwangu haimaanishi kwamba ni maasumi. Kukipenda kwangu na kutolea ushahidi wa kitabu chake haimaanishi kwamba kitabu chake ni maasumi kama Qur'ani. Hakuna hiyo. Kwa hivyo ni wapi nimesema mimi simkubali Sahihu al-Bukhari, simkubali Bukhari na sahihi yake? Semeni wewe Abul Ayman na warongo wengine kana Said Umar na wengine. Cheni kabisa masala ya urongo.